Ukombozi oye!
Oye!
Ukombozi oye! Mheshimiwa Nabii BG Malisa, Waheshimiwa ndugu wachungaji, watumishi wa Mungu, ndugu waheshimiwa sana waumini, pamoja na wachekeshaji wote walioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Muujiza. Ndugu zangu Jarero, Nkasi, nakushukuru sana kwa kuchangia pato la taifa. Nkasi, Kasibota, Masibota Bojo, Uriwedi, Kamwene, Mwadera baba bana bamayo, Eminza, Engoro, Enkamba, wadogo zangu marahaba, na wale watoto wa kuzana wenyewe marahaba. Niwashukuru sana mnaokuja kuchangia pato la taifa. Ili kuweza kuongeza uchumi lazima tuweze kuchangia pato, na kushukuru sana. Na Mungu akubariki sana sana. Ndugu zangu, siku ya leo, hebu nishikie hapa maana nyinyi ni wasaidizi wangu. Sasa hii kazi nawapa nyinyi. Ndugu zangu, siku ya leo imeweza kupendeza sana. Na niliahidi kufika hapa. Na nimeambiwa hapa mmekaa kunisubiri mpaka nimekuja. Hii inaonyesha mnanipenda kweli kweli. Na leo Mheshimiwa Malisa anaenda kumtumbua shetani hapa. Nataka nizungumze ukweli ndugu zangu. Na huu ninaozungumza ni ukweli kwa sababu shetani amekuwa akinyanyasa sana watu. Are serema. Are serema. Are serema. Ninyi mna miaka mingapi mjachangia pato la taifa wala suti kununua suti ya mheshimiwa? Hebu njoni mchangie pato la taifa. Njoni hapa. Unajua wakati mwingine nashukuru sana. Njoo wewe hapa. Alafu namshika mkono na mheshimiwa rais hapa. Haya. Alafu wewe kijana mwenye suti wewe nitakupa hata uongozi wa mtaa. Haya, na wewe utakuwa mtendaji wa kata. Na unavyokuja unakimbia hivyo hujapiga push up 5 sitapendeza sana. Haya, nishukuru sana, asanteni sana.